Naamini bado mnaendelea salama kabisa, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Naam, bado tupo na siasa za dunia katika kuzichambua kwa hapa na pale, lakini ukiangalia the way ambavyo Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, anavyomuwaza Vladimir Putin, utafikiri Putin kamchukulia mke. Oh, samahani, by the way, Macron ni shoga yule. Nadhani kama ana yule bibi ambaye amemzidi sijui miaka mingapi, yani anafanana na mtoto wake umri, lakini okay, tuachane na haya. Lakini the way anavyomuwaza, yani sijui mpaka unajiuliza wasema hii ni nini. Lakini hii yote ninaongea hivi kwa sababu Emmanuel Macron walipokutana huko kwenye mikutano yao huko ya wanakaa vikao kama wachawi, akawaambia tena leo, kwa sababu hii ni mara nyingine tena anawaambia Umoja wa Ulaya kuwa wanakuwa ni waoga, waache uoga, waingie moja kwa moja kuzichapa na mtata Vladimir Putin. Ndicho ambacho Emmanuel Macron amewaambia. Amewaambia hebu tuacheni uoga, tunatakiwa tuingie, yani huu Umoja wa Ulaya wote uingie moja kwa moja kuisaidia Ukraine na kupeleka majeshi pale Ukraine ili tuchapane vizuri, tutandikane vizuri na Vladimir Putin. Lakini ni ombi ambalo mkuu wa NATO au katibu mkuu wa NATO ambaye ni Jens Stoltenberg, ni ombi ambalo amekuwa akilipinga, kwa sababu hata mara ya kwanza ilikuwa mwezi ule wa tatu wakati Emmanuel Macron ameongea hii kauli kuwa tuacheni uoga, twendeni tukamvamie moja kwa moja pale Vladimir Putin. Tunakumbuka huyu Jens Stoltenberg alikataa, maana alisema kwa kufanya hivyo itakuwa tunaingia moja kwa moja kwenye vita na lile ambalo onyo ambalo Vladimir Putin aliwapa onyo, kwa sababu Putin aliwaonya, alisema mkijaribu tu nyinyi wote Umoja wa Ulaya eti mnasema mnakuja kuisaidia Ukraine ili mje muipige Urusi, basi mjue kabisa kuwa tunaingia kwenye vita vya nyuklia. Tunaingia kwenye vita vya nyuklia ambavyo sasa watu wa Ulaya wanaviogopa vibaya mno. Na usisahau kuwa taifa la kwanza linaloongoza kwa kumiliki vichwa vya nyuklia vingi ni taifa la Urusi. Nafikiri sasa likifuatiwa hapo na askofu mkuu wa dunia ambaye sio mwingine bali ni Kim Jong Un, ambapo iko namna hiyo. Kwa hiyo wanaogopa, ndio maana huyu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg anasema amekataa, maana amesema hiyo ni kuingia, yani ni kutaka kuingia moja kwa moja kwenye vita vya nyuklia. Na ukumbuke pale Putin aliwahi kuongea akasema tuna uwezo wa kuigeuza Ulaya yote yakawa ni makazi ya mbwa mwitu, yani tukaifanya juu chini, lakini hatutaki kuishi wenyewe, ni kwa sababu tunataka kuishi na watu. Hizi ni kauli za mtata Vladimir Vladimirovich Putin, rais wa Urusi. Rais huyu ambaye amekuwa kiboko ya manyang'au, amekuwa kiboko ya manyang'unyangu, ambaye hajali cha mtu yeyote wala nani, lakini yeye ameamua kusimama, amekataa kuwa yeye, amekataa ule ukasuku wa mataifa mengine ambayo yanakuwa na ukasuku wa namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini hasira hii ya Emmanuel Macron dhidi ya Vladimir Putin inatokana na nini? Labda watu wanaweza wasiwe wanaelewa hasira hii ambayo Emmanuel Macron anayo dhidi ya mtaalamu Vladimir Putin. Hasira hii ni hasira ya nini? Ama hasira hii inatokana na nini? Hasira hii tukumbuke kuwa inatokana ni kwa sababu ya Putin kwa ushawishi wake, makoloni ya Mfaransa huku barani Afrika yamenyang'anywa. Makoloni ya Mfaransa, mfano hii Afrika Magharibi yote unayoiona, zile nchi 14 zote yale ni makoloni ya Mfaransa yale. Na viongozi anateua, yani au anaweka viongozi anaowataka yeye Mfaransa, na viongozi hawa ndio wanaokuwa vibaraka wa Mfaransa kwa ajili ya kumsaidia Mfaransa hii Afrika Magharibi yote, kwa ajili ya kumsaidia Mfaransa aendelee kupora rasilimali, aendelee kunyonya mali katika haya mataifa ya Afrika. Kwa hiyo unaona mataifa ambayo angalau yalikuwa yamejitambua, kwa sababu tunayoyaangalia hasa kwa hapa Afrika Magharibi ni mataifa matatu, ambapo kuna Mali, alafu kuna Burkina Faso, lakini pia kuna Niger, ambayo Niger ni juzi juzi tu hapa, ni kama mwaka sasa tunaelekea mwaka wa, no, mwaka bado haujaisha, ilikuwa Kwanza, yes, tunaelekea kwenye mwaka sasa ambapo sasa ndio mapinduzi yalifanyika huyu Ibrahim Tchiani baada ya kuwa amepindua nini? Amepindua lile taifa la Niger. Alimpindua yule kiongozi alikuwa anaitwa Mohamed Bazoum, ambaye Mohamed Bazoum alikuwa ni kibaraka mtiifu wa Ufaransa. Kwa hiyo haya mataifa matatu, kwa sababu hawa pia baada ya kuwa wamepindua, taifa lililokuwa limeanza ilikuwa ni Mali, ikaja Burkina Faso, alafu ikaja Niger. Okay, mapinduzi mengine yalitokea kama hivi huko Guinea kwa Mamady Doumbouya baada ya kumpindua Alpha Conde, lakini Mamady Doumbouya haaminiki. Lakini pia juzi tumeona hapa kuna uchaguzi ambao umefanyika kwenye taifa la Senegal, uchaguzi wa kidemokrasia kabisa ambao umemuingiza Diomaye Faye ambaye ndio rais sasa wa taifa hili la Senegal, ambapo Diomaye Faye hakuwa maarufu sana kama alivyokuwa maarufu huyu Ousmane Sonko, ambaye Ousmane Sonko sasa kwa leo hii ni waziri mkuu wa taifa la Senegal. Kwa hiyo baada ya kumuingiza huyu Diomaye Faye na nini, na wao sera zao zilikuwa ni Mfaransa aondoke, na watapitia, maana jeshi la Ufaransa linatakiwa liondoke nchini Senegal, na walisema wataanza kupitia upya hii nini, hii mikataba ya Wafaransa na makampuni mengine kutokea nje, makampuni ambayo sasa yako moja kwa moja pamoja na Mfaransa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo sasa unaona mambo yalivyokuwa hapo na namna ambavyo sasa huyu Mfaransa kanyang'anywa makoloni yake, kanyang'anywa chakula mdomoni. Ndio maana unaona kamekuwa na hasira kweli aka karais ka Ufaransa Emmanuel Macron huyu amekuwa na hasira kweli, yani akiwa anawaambia Ulaya, kwa nini mnaogopa? Kwa sababu Ukraine ikichukuliwa na sisi tuko hatiani. Maana kitu alichokiongea amesema kuwa Ukraine ikichukuliwa Umoja wa Ulaya umekufa wote. Yani manake Putin ataenda atavamia huo Umoja wa Ulaya baada ya kuwa ameichukua Ukraine. Swali linakuja, Emmanuel Macron ana uchungu sana na raia wa Ukraine. Kwa nini awe na uchungu nao kiasi hicho? Kwa sababu nyingine alisema kuwa kutokea Ukraine mpaka ufike huku Ufaransa ni kilomita 1500 tu. Kwa anachokiongea yeye, anasema anahofia kuwa Vladimir Putin akimalizana na Ukraine basi taifa linalofuata linaweza likawa ni Ufaransa. Ni muongo mkubwa, kwa sababu sio intention ya Putin kwenda kuvamia mataifa mengine ya Ulaya. Yeye alisema ni hapa Ukraine tu, na kama unaona mfano huyu Zelensky angekubaliana na yale matakwa ya Vladimir Putin, kusingekuwa na vita. Yani yale huu ukanda wa Donbas huu, yale majimbo manne kama yangekuwa huyu Zelensky ameamua kuyaachilia na ameamua kukubali kuwa okay, wacha nikubali namna ilivyo, mambo yako namna hiyo, pale vita visingeendelea na Putin angekuwa alishamaliza vita muda siku nyingi sana. Na ukumbuke mwanzo kabisa wakati vita vimeanza, miezi kadhaa tu baada ya kuanza kwa vita hapo kati ya Urusi na Ukraine, kama mtakuwa mnakumbuka ndugu zangu, nikumbukeni vizuri kuwa Putin alikuwa yuko tayari kwa mazungumzo na Zelensky naye alikuwa yuko tayari kwa mazungumzo, lakini kipindi kile PM wa Uingereza alikuwa ni Boris Johnson, na Boris Johnson akatumwa, akaenda akaambiwa, akatumwa kuwa nenda ukamwambie Zelensky kuwa asikubali kuongea na wahuni, asikubali kuongea na Putin. Ndivyo ikabidi sasa huyu Boris Johnson aende pale amwambie usikubali, sisi tutakusapoti mpaka tone la mwisho, tutakusapoti mpaka kufa. Ndicho hicho. Ndio maana Zelensky akaanza kuvimba tena, ndio matokeo yake. Kwa hiyo unaona haya sio kuwa eti Putin yeye anataka tu kuvamia hilo bara la Ulaya sijui, na sio kweli, ila isipokuwa wao ndio wamekuwa na vichwa vibaya, isipokuwa wao ndio wamekuwa na mambo ya ajabu, wamekuwa na vitu vya ajabu. Ndio maana sasa unaona hapo huyu Emmanuel Macron anakuwa na hasira sana na mtaalamu Vladimir Putin. Hasira hii inatokana na nini? Ni kwa sababu ya makoloni aliyonyang'anywa Afrika. Sio kwa Emmanuel Macron ana uchungu sana na wananchi wa Ukraine wanavyokufa, kwa sababu angejua pia kusema kuwa tupeleke majeshi pale, angejua pia vita kuna kupigana na raia watakufa. Sio anawahurumia, no, ni taifa lake analihurumia dhidi ya mtaalamu Vladimir Putin baada ya kuwa makoloni yake ya huku Afrika yamenyang'anywa. Ndio maana unaona kana hasira kweli yako kajamaa. Kwa ndivyo hivyo ndugu zangu, asanteni sana.